Humphrey, mambo?
Yes. Poa sana.
Mi naitwa Masi.
Yeah.
Tuko na shop hapa hivi Nairobi dealing with gifts.
What?
Gifts.
Aha.
Sasa we have a parcel for you yenye someone, a lady is sending to you a gift.
Yeah. Yeah.
Basically hizi ni kama bonding gifts ya love yenye tunafanya.
Okay.
And tuko na parcel hapa Humphrey Njuguna sent to you.
Yeah.
But only statement for you to get the gift ndo ututumia address yako yenye tuna forward. You have to confirm the details, jina ya kwanza ya demu wako
Aha.
ndio sasa gift ireleasiwe. That's the only condition.
Okay.
Yeah.
So, can I call you niko place kuna kelele?
Hapana, sisi tu, ni unataja tu jina, sisi tuna release, sisi hatuna story ingine.
Ama call after one minute niko nimetoka nje.
Asa I'll call you after a minute basi. Anataka kupigia demu wake aconfirm.
Na kucheck hiyo jina.
And hata sikucheck jina, anataka kupigia demu wake aconfirm ni
Hello.
Humphrey, umeconfirm? Juu mimi najua venye tu umetoka hivyo ni kuconfirm ni nani.
Nazi. Confirm.
Za,
Hata sijatoka ni call na watch.
oh, ni ball una watch.
Mm.
Sema tu jina, sisi tuachilie sasa parcel, si hatutaki story nyingi hata. Hii inaitwa nini? Gold Loves Corner. Sasa ni parcel zinapeanwa ya hivyo.
Ati ni nini?
Parcel ya wapenzi, wapenzi.
Kwani siposema mtatuma?
Sasa unajua wewe ukisema kama ni the correct person ndio inareleasiwa. Ni kama it's like a gift. Unaona when people wana comment someone mwenye anampenda hivyo, so when the person gets, ni kama mna match, we gift on your behalf hivyo sasa.
Oh.
So ni kama anashinda and then gift inaachiliwa. Amekata, anaenda kuconfirm ndio nini huyo mtu apewe gift.
Huyo dem namwambia nini?
Ah, stop hapo. Japiga. Sasa huyu msichana.